Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kupitia TV yetu ya Mumin Islamic TV tunaendelea kuishi na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa ninyi kufunga huu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofaradhishiwa kufunga wale ambao waliokuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lengo, madhumuni, shabaha ni kwa ajili ya nyinyi kutabikisha kivitendo yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutabikisha kivitendo utaratibu wa maisha ya sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa ukija ukaiangalia aya hii utaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na harfu nida. Harfu hii maana yake ni enyi au ewe, lakini kwa kuwa imekuja kwa wingi inakuwa ni enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri kubwa na kuanza kwa wito huu ni kutaka kuwazindua Waislamu ambao wamepandishwa daraja kutoka katika Uislamu kuja katika daraja ya imani, kwa maana wameamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini juu ya uwepo wa vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamini juu ya uwepo wa malaika alayhimu salatu wasalamu, lakini pia wakaamini kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine, na wakaamini juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni mujarradi wa zile nguzo sita za Uislamu ambazo Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia, akhbirni anil imani, niambie kutokana na imani, kwa maana imani ni jambo gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, al-imanu an tu'mina billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatihi, pamoja na malaika zake, wa kutubihi, na kuamini Taurati, Injili, Zaburi pamoja na Qur'ani, kwamba haya maneno ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuamini kwamba hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho kwamba ipo na kila mmoja atafufuliwa na kila mmoja atalipwa juu ya yale ambayo aliyokuwa anayafanya, lakini pia kuamini juu ya ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo siri kubwa ya wito huu ni kuwataka hao wenye hii sifa ya imani kuja kutekeleza, kwanza kuzinduka juu ya taarifa au maagizo yanayokuja baada ya wito huo, ambayo yatakayowataka wao watekeleze kivitendo maagizo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ikaja ya ayyuhalladhina amanu. Lakini katika upande wa ilmu albalagha wal mantiq, tunaposema kwamba ya, tunahesabu kwamba hiya adatu min adawati insha. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni adatu ambazo hazibebi ndani yake isipokuwa ukweli au uhakika wa jambo na maamrisho yanayokuja baada ya herufi hiyo. Ni tofauti na habari ambayo ndani yake inayokuwa imebeba ukweli ama uongo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa harfu hiyo, harfu nida. Maana yake ni kwamba anawataka waaminio au Waislamu kuja kutekeleza uhakika wa habari inayokuja baada na maamrisho yanayokuja baada ya harfu hiyo. Akaanza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofaradhishiwa kufunga wale ambao waliopita kabla yenu. Almujarrad laisa ghayatuna, sio Malengo yetu au shabaha yetu kuchambua namna gani walivyokuwa wakifunga, kwa sababu lam yuraddu nasun sarihin ala annahum kanu yasumuna ala wajhi kadha au kadha, haijapokelewa dalili ya wazi kwamba wao walikuwa wanafunga katika sura ya namna hii au sura ya namna hii au mtazamo wa namna hii. Lakini tunatosheka kwamba katika aya hii tunajifunza kwamba walikuwepo watu huko nyuma, zilikuwepo kaumu huko nyuma, zilikuwepo umma huko nyuma ambazo zilikuwa zikifunga, zilifaradhishiwa kufunga kama ambavyo sisi tulivyokuwa tunavyotakiwa kufunga. Hii maana yake nini? Maana yake inatupa taswira mpya kwamba madamu walikuwepo huko nyuma kaumun, waliishi kama sisi, walikuwa wanafanya ibada pengine kama sisi, lakini pia walikuweko watu wengine ambao ni waovu, kama ambavyo leo ndani ya jamii yetu kuna watu waovu. Hivyo walikuweko watu wa kheri kama ambavyo ndani yetu pia kuna watu wa kheri. Hivyo hizo kaumu zimepita, lakini kupita kwao wao pia walifaradhishiwa ibada hii ya funga kama ambavyo sisi tumefaradhishiwa ibada hii ya funga, lakini na sisi tutakuja, tutaondoka, na watakuja watu wengine na wao wataendeleza mafunzo haya. Lakini shabaha ni nini? Shabaha la'allakum tattaqun, ni ili muweze kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni kurejea sisi Waislamu na sisi waaminio, ni kurejea kuyatabikisha kivitendo yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba matendo yetu ambayo tunayoyafanya kupitia miguu yetu, tunayoyafanya kupitia mikono yetu, maneno yetu ambayo tunayoyafanya, tunayoyaongea kupitia ndimi zetu, fikra tunazozitoa kupitia akili zetu, basi zisiende nje ya utaratibu wa kanuni alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nje ya utaratibu wa maisha aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan, jukumu la huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, jukumu la kufunga ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kututaka sisi tuyerejee katika mfumo wa maisha ambao uko chini au tahta saitaratin, uko chini ya utawala wa sheria za Mwenyezi Mungu na kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo malengo yake makubwa. Lakini kwa kuwa huku imeanza na ya ayyuhalladhina amanu, ukija ukarejea kwamba katika suratu Al-Baqara mwanzo Mwenyezi Mungu anasema Alifu Lam Mim dhalika alkitabu la raiba, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. La raiba, hakina shaka, fihi hudan lilmuttaqin, ndanimo kuna mwongozo kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku mwezi mtukufu wa Ramadhani ghayatuha la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Sasa ukija ukaziangalia aya hizi kwamba utaona kwamba laisa kullu mu'minun taqi, sio kila muaminio ni mcha Mungu, bali kullu taqiyun mu'min, bali kila anayesifika na sifa ya uchamungu atakuwa lazima awe muaminio. Kwa nini awe ni muaminio? Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale ambao wanaamini ulimwengu wa ghaibu, wanaamini yale mambo ambayo yamethibitishwa na Qur'ani, lakini pia kupitia sunna, kwa maana hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata, na wanasimamisha swala. Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na wanatoa yale ambayo sisi tumewaruzuku. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, lakini pia wanaamini yale tumeyashusha kwako Bwana Mtume Muhammad na yale ambayo tuliyowateremshia wale waliopita kabla yako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la'allakum tuflihun ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hao ndio wale ambao wako katika muongozo wa Mola wao na hao ndio wenye kufaulu. Maana yake nini? Falmu'minu, maana yake ni kwamba katika ibada ya sala, katika ibada ya somu utakuta ndanimo lazima uwe na sifa ya imani.
Na mwaminio ni lazima awe anaishi kwa mujibu wa taratibu alizowekewa na Mwenyezi Mungu. Mwaminio anatoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku. Mwaminio anatekeleza ibada ya sala. Mwaminio anakuwa ni kamilul imani katika kila upande. Sasa utaona kwamba katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani humrejesha mja kutabikisha kila lile ambalo lina manufaa katika mfumo wa maisha yake, lifate sheria ya Mwenyezi Mungu. Imekuja kwa ajili ya kumrekebisha mtu kiroho, imekuja kwa ajili ya kumrekebisha mtu kisaikolojia, imekuja kwa ajili ya kumrekebisha mtu kiafya, imekuja katika kurekebisha mfumo wa maisha ya kiuchumi, imekuja kurekebisha tabia, adabu pamoja na mfumo wa malezi na amali zote katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.